Taarifa muhimu na taarifa kwa umma kwa nukuu nzito aliweza kuizungumza pia kiongozi Humphrey Polepole, balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba, lakini pia na katibu mwenezi wa chama cha CCM kwa miaka ya nyuma, huku akiweza kuwasanua wananchi na kuweza kuwafahamisha kwamba kifo cha marehemu Dr. John Joseph Magufuli basi ambacho kilisadikika na kuweza kunukuliwa na kuwekwa kwenye kumbukizi ya taifa ni kwamba aliweza kufariki tarehe 17 Machi mwaka 2021, huku akiweza kuwasanua wananchi kwamba kilichotokea basi aliweza kufariki tokea Februari 5, ambapo ilikuwa ndo siku ya kuhitimisha na ilikuwa ndo siku ya uzinduzi wa kiwanda alichokuwa ameweza kukizindua katika mkoa wa Morogoro, ambaye ni marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na huku akiweza kuzungumzia pia wote walioweza kuhusika walikuwa ni wana mtandao, na amekuwa akimzungumzia na kumtaja Bwana Rostam, huku akizungumzia kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni kama pingamizi ambalo kwa wanamtandao pamoja pia na Dr. John Joseph Magufuli alionekana kwamba alikuwa ni kama anapinga mikakati iliyokuwa inatakikana kuweza kufanyika kwa wanamtandao hao, basi kupelekea pia hatma na kifo cha marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, huku akiweza kuzungumzia kwamba alijua, alifahamu na hakuna kitu ambacho labda pengine kilikuwa ni kigeni kwamba marehemu Dr. John Joseph Magufuli kwamba ilikuwa ni wazi aliuawa kwa watu waliokuwa wanapinga harakati zilizokuwa zinaendelea baina yake yeye pamoja pia na jitihada alizokuwa akizielekeza kwa serikali ya Tanzania. Sasa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi pia kuhusiana pia na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kwa kiongozi Humphrey Polepole kwa kupitia live ambazo amekuwa akiingia na kuzungumza na wananchi, mimi sina la ziada sana, lakini kupe nafasi kwa wewe msikilizaji na mdau ambaye uko sambamba na channel ya Hatuboi Media. Hiyo ilikuwa ni nukuu kubwa na taarifa kubwa kwa umma, lakini pia kwa wananchi ambao wako sambamba na channel yetu pendwa ya Hatuboi Media. Sina la ziada, lakini tukutane kwenye upande wa comment, lakini usisahau tu kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Hilo ndo jambo la msingi sana. Tukutane siku nyingine tena.